Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi ajma'in. Tulizungumza kuhusu hadithi ya innamal a'malu binniyat, amali au matendo mema yazingatiwa na nia, na nia ndio yenye msukumo ya matendo yote. Tukazungumza, tukaeleza tafsiri ya hiyo hadithi na tukaeleza kwa kuwa ina maana mawili, yani kuna nia ya ile ya fuqaha wanaoizungumza katika ibada. Katika kila ibada yoyote lazima ufanye nia ili itofautike baina ya ibada na ada, na ili zile ibada ambazo zinafanana pia zitofautike kwa sababu hiyo. Na kuna maandishi ya Kiswahili ambayo mmepatiwa ili murudie, ambayo inasherehesha hiyo hadithi, na hapa sisi tutatea sherehe zaidi ya hizi hadithi. Leo tuna hadithi mbili kwa hakika. Hadithi moja ni inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, aya hiyo ni moja, na ya pili inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, ambazo ni hadithi mbili na zote zina maelezo marefu, lakini inshallah kwa muda uliowekwa wa saa 1:30 tutakuwa tumezisherehesha kwa kiasi fulani hizo hadithi, na nyinyi mtakuwa mumesoma katika maandishi ambayo kwamba mumepatiwa ya Kiswahili na pia katika vitabu vyovyote ambazo nyinyi mumezipata munazo za kusherehesha hadithi kama hizi. Hapa an Abi Huraira, hii hadithi ambayo kwamba twaisoma kwanza, radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna Allaha ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban wa inna Allaha ta'ala amara almu'minina bima amara bihi almursalina faqala ta'ala ya ayyuha ar-rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan inni bima ta'maluna alim. Na aya nyingine waqala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Thumma dhakara ar-rajula yutilu as-safara ash'atha aghbara yamuddu yadayhi ila as-samai ya rabbi ya rabbi wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghudhiya bil harami fa anna yustajabu lidhalika, rawahu Muslim. Hii hadithi kwanza tuipitie kimaana kwa lugha ya Kiswahili kwa ufupi, kisha baadaye tuzungumze maneno muhimu ya kuihusu hii hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna Allaha tayyib la yaqbalu illa tayyiban. Tuweza kufasiri kwa Mwenyezi Mungu ni mzuri, hakubali ila kizuri, au Mwenyezi Mungu ni mwema, hakubali ila chema. Yani yeye ni mwema na kitu ambacho kwamba yeye akikubali ni chema, ambao ni kitu kizuri. Wa inna Allaha ta'ala amara almu'minina bima amara bihi almursalina, na kwa hakika Mwenyezi Mungu amewaamrisha waumini kile alichowaamrisha mitume. Yani amewaamrisha waumini kile alichowaamrisha mitume. Mwenyezi Mungu asema ya ayuha rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu kwa mitume. Asema enyi mitume, kulu min at-tayyibati, kuleni vitu vizuri au vitu vyema, vitu vya halali, wa'malu salihan, na mufanye amali njema. Mpaka mwisho wa aya. Yani wakala taala, na Mwenyezi. Sasa hii ni amri ya Mwenyezi Mungu kwa mitume, na hapa hii hadithi Yasema inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalin, Mwenyezi Mungu ameamrisha waumini kile alichowaamrisha wale mursalina, mitume. Waqala ta'ala, Mtume Mwenyezi Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, enyi watu mlioamini kuleni vyema au vitu vizuri, ma razaqnakum, tulo waruzuku. Washkuru lillahi, na mumshukuru Mwenyezi Mungu, in kuntum iyyahu ta'budun, ikiwa nyinyi muabudu. Sasa hii kuna amri ya kuamrisha mitume na amri hiyo hiyo kama hiyo kuamrishwa waumini ambao kwamba ni wafuasi wa hao mitume. Thumma dhakara rajula, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamtaja mtu yutilu as-safara, yuwasafiri sana, ash'atha aghbara, yani hana nafasi ya kutana, yani nywele zake, yani nywele zake zimefumuka fumuka. Ash'ath aghbara, yani mzima ni vumbi kwenye nywele na kwenye sehemu nyingine za mwili wake vumbi. Yamuddu yadaihi ila samai, na huko yani hii yote yaonesha kwa ni mtu ni msafiri, uko kwenye masumbuko, ana uchofu, yani hana nafasi ya kujitengeza hali yake ya kujisafisha. Sasa na yeye huku yamuddu yadaihi ila samai, nyosha mikono yake mbinguni kumwelekea Mwenyezi Mungu akisema ya Rabbi ya Rabbi, ewe Mola wangu, ewe Mola wangu. Wa mat'amuhu haramun, na chakula chake anachokula ni haramu. Wa mashrabuhu haramun, na vinywaji vyake au kinywaji chake anachokunwa au maji anayokunwa ni haramu. Wa malbasuhu haramun, na anavivaa nguo anazovaa haramun, za haramu. Wa ghudhiya bil harami, na amekulia kwenye haramu, yani katika kila kitu, yani katika haramu, sio tu katika mat'am na mashrab na malbas na zitu zingine, na yeye mwili wake amekulia, yani kama ambao kwamba ile ghidhaa ambayo kwamba imekuza ule mwili wake ni haramu. Fa anna yustajabu lidhalika, yani mtu kama huyo atajibiwa vipi dua yake? Rawahu Muslim, hadithi hii imepokewa na Muslim. Sasa hii ni hadithi hii imepokewa na Abu Huraira kama tulivyoona hapa, na hadithi hii iko kwenye Sahih Muslim kama tulivyoeleza, yani na pia iko kwenye vitabu vingine vya hadithi kadhaa, yani kama Tirmidhi na Abu Daud. Yani hii hadithi iko pengine kuna tofauti kidogo ya maneno, lakini hadithi kwa ujumla ni hadithi hii. Na hii hadithi ni daraja yake ni sahihi. Mwanzo kwa kuwa Muslim ameipokea na Muslim amejilazimisha kutia hadithi sahihi kwenye kitabu chake, na kadhalika wale wengine pia wasema kwa kuwa hadithi hii ni sahihi, yani wale wapokezi katika walioitoa hii hadithi kwenye vitabu vyao. Sasa twaingia kwenye maana ya tafsili ya hii hadithi. Mwenyezi Mungu Subhanahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna Allaha tayyib, Mwenyezi Mungu ni tayyib, ni mzuri. Maanake kwa lugha ya Kiswahili ni mzuri, maanake mzuri ni mzuri, yani huwa ni uzuri hutumika kwa kila namna ya uzuri. Naam. Na pia ni mwema, yani tunaweza kutumia ni mwema, na kwa sababu tukisema Mwenyezi Mungu ni mwema na maanake mwema afanya wema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo aliumba, Mwenyezi Mungu anayeruzuku na nini, Allahu tayyib. Naam, fi hadha. Na pia ina maana pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mzuri, ni mtu ametakasika. Yani kitu kikatakasika huwa ni kizuri, na Mwenyezi Mungu ametakasika. Na katika sifa, yani tunapomsifu Mwenyezi Mungu tunasema taqaddasa Allah subhanallah, yani kutakata na mawe ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani Mwenyezi Mungu ni ametakata, na hii kutakasa ni kusafisha, na Mwenyezi Mungu ni msafi kwa namna hiyo.
Ni mswafi wa kimaana. Inna Allaha tayyib, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mzuri, ni mwema, ni mtu ni Mwenyezi Mungu ametakasika na kadhalika. Naam. Tayib, na madamu Mwenyezi Mungu kwa namna hiyo, hapa imeambiwa kwa kuwa la yakbalu illa tayyiba, hakubali ila kitu kizuri, au hakubali ila kitu chema, au hakubali maanake amal, watu wanaofanya amal njema humfanyia yeye. Sasa hakubali mpaka kile amali mzuri haikubali, na amali mzuri ni amali ambayo kwamba yenyewe ni mashruu katika dini, na kadhalika ile amal ni mashruu katika dini, na wakati huo huo imefanywa kulingana na vile anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe katika kitabu chake au kupitia mtume wake sallallahu alayhi wasallam kukieleza kile kitu. Idhan la yakbalu illa tayyiban. Na tutaeleza mbele hapa kitu kama hiki, wala yakbalu illa tayyiban. Wengine wazungumza kwa kuwa ni Mwenyezi Mungu ni mwema, Mwenyezi Mungu ni mzuri, hakubali isipokuwa kizuri na kusudia halali. Wamekusudia katika kitu ambacho kwamba unachotoa, kwa mfano kama zaka au sadaka na kadhalika. Na hii wenye tafsiri kama hii ni wameishikanisha na hii hadithi mpaka mwisho, kulu min tayyibati, kuleni vitu vizuri. Vitu vizuri vya kula, vitu vya halali. Vitu vya halali ni vitu ambavyo kwamba za haramu na kadhalika. Sasa ukiwa umeambiwa utoe vitu vizuri, ni zitu za ambazo kwamba ni sasa ni zitu za halali na ni zitu ambazo kwamba ni za si za haramu. Naam. La yakbalu illa tayyiban, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakubali ila kitu kizuri. Naam. Na kuna riwaya nyingi na pengine baadhi ya wenye kufasiri hapa, mimi natukua kwenye kitabu cha Jami'ul Ulumi wal Hikam cha Ibn Rajab, ambao kwamba kwa hakika amefasiri kwa urefu sana hadithi hii na hadithi hizi zingine za zilizoko kwenye Al-Arba'in an-Nawawiyya kwa urefu na kwa kila sehemu kwa hakika. Naam. Na kusema waqad warada ma'nahu fi hadithi as-sadaqa wa lafdhuhu la yatasaddaqu ahadun bisadaqatin min kasbin tayyibin wa la yaqbalu Allahu illa tayyiban. Walifasiri hii katika wakusudia sadaka iwe ni ya halali, mtu akitoa sadaka asitoe kitu cha haramu, kwa kuwa kuna hadithi nyingine ambayo kwamba imefasiri kitu kama hiki, nayo ni ile hadithi inayosema la yatasaddaqu ahadun bisadaqati, mtu yoyote hatoi sadaka min kasbin tayyibin, kwa kitu aliyokichuma kwa halali yani, wala yakbalu Allahu illa tayyiba, na Mwenyezi Mungu hakubali ila kitu kizuri, yani cha halali, yani kitu na yani, na hii tuzungumzia katika chumo la mtu. Na kama tulivyosema, kwa kuwa wengine wanazungumza habari ya kutoa sadaka na Mwenyezi Mungu hakubali sadaka isipokuwa mzuri, lakini kwa hakika lafzi ya hadithi ni amu, yani yaweza kuingia vitu vingine pia katika hii hadithi, na miongoni mwa vitu ambavyo kwamba kuingia, yani muradhi wa hii hadithi alladhi natakallamu fihi alana la yakbalu illa tayyiban a'ammu min dhalika, yani ina maana makubwa zaidi kushinda hayo. Wa huwa nayo alla yakbala min al-a'mali illa ma kana tayyiban, asikubali amali yoyote isipokuwa tayyib. Sasa amal ni iwe ni sadaka, iwe ni kuswali, iwe ni kufunga, iwe ni Amali ya sunna, amali ya wajib, madamu ni katika amali ambayo kwamba mtu yatakarabu ila Allah subhanahu wa ta'ala, basi yani mpaka iwe ni amali ambayo kwamba ya kisawa, ambayo kwamba imefanywa kwa njia zake na imeamrishwa na Mwenyezi Mungu amali kama ile. Wa huwa alla yaqbala min al-a'mali illa ma kana tayyiban tahiran min al-mufsidat, yani amali iwe imesafishika na vitu vyote vya kuharibu. Jana tulizungumza kuhusu nia pia na ikhlasi pia, hii inaingia hapa, yani mufsidati, vitu vyenye kuharibu amali ya mtu ni kama ria. Ria inaharibu. Wal ujub, yani kujiona, kujifakhiri, pengine ukafanya kitu ukajiona wewe ni bora kushinda wengine na kadhalika. Wala min al-amwali illa ma kana tayyiban, pia Mwenyezi Mungu hakubali mali yoyote yanayotolewa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu isipokuwa mali mema ambayo kwamba yawe ni ya halali, na pia yani yamekusudiwa yeye, yamekusudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na isiwe kuna lengo lingine. Naam. Sasa jambo la tayyib hapa, jambo lema, si tukisema lema au kizuri ni kitu am ambao huweza kusifu amali, yani vitendo vya mtu, maneno, yani maneno ukizungumza iwe ni maneno ambayo Mwenyezi Mungu hayakubali mazuri. Mathala ukisoma ni kuzungumza, yani amalu adh-dhahira alqawliya, yani zile zote alqawliya, dua ambao kwamba wamuomba Mwenyezi Mungu ni amal min al-a'mali ile, yani na kadhalika. Na wala yakbalu illa tayyiban. Wal-i'tiqadati, na itikadi. Itikadi mambo ya moyoni, lakini mambo ya moyoni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayakubali. Na saa ingine mtu atasema kwa mdomo kitu, lakini ndani ya moyo wake ni kinyume chake. Sasa Mwenyezi Mungu atakakubali yale mambo ya nje na ya ndani. Sasa ya ndani yakiwa yameharibika na yale ya nje huwa pia yashaharibika. Ni kama kitu kwa mfano ukikiona kwa nje hivi, ukikiona ni kizuri, kiko safi na kadhalika, lakini ndani kimeoza kwa namna hiyo. Sasa pengine mtu asiyejua, kama sisi tukiwaona watu hufanya amali njema, sengine aweza kuwa ni amali njema kikweli, yani nje na ndani, lakini ndani sisi hatuoni, au nao ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi twasema ni kizuri kile, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajua zaidi. Sasa itikadi lazima iwe safi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa mtu itikadi yake ni mbovu, ikiwa mtu mathalan munafiki na kadhalika, amali zake hazikubaliwi. Ikiwa mtu ni kafiri akatoa akasaidia akafanya nini, amali zake hazikubaliwi kwa sababu ndani yake haikubaliwi. Na sio kwa huyu adhulumiwa, lakini kwa kuwa yeye lengo lake katika kutoa haikuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu kila mtu mwenye kufanya amali huwa ana lengo katika ile amali, ataka pato katika ile amali, ataka matokeo ya ile amali ambayo kwamba imeifanya. Sasa matokeo akiwa yeye mwenyewe lengo lake ni watu wamsifu, sasa atapata sifa za watu, watamsifu kwa kuwa ametoa. Sasa Mwenyezi Mungu hakukusudiwa hapo. Sasa huwa sasa kwa hakika hadithi hii kwa maneno haya huwa yana yani mafungamano makubwa sana na ile hadithi iliyopitwa na kuna hadithi nyingi za kuonesha tayyib na khabith. Maanake tayyib kinyume chake ni khabith, yani tayyib ni khabith, na kuna aya nyingi kadha kadha ya kumayiz baina ya tayyib. Qul la yastawi alkhabith wat-tayyib walau a'jabaka kathratu alkhabitha khabithi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kichafu, pengine alkhabith tunaweza kusema ni kichafu au kiovu, na kizuri hazifanani. Walau ajabaka kathratu alkhabith, hata kile kibaya au kile kiovu kingi, watu wengi wakitapilia, wakifuata, wakitaka, lakini hata kama wavutiwa na kile kibaya au Imepambwa kile kibaya kionekana kama kizuri, hata kama ni hivyo, lakini si sawa sawa. Tayyib ni bora. Na kuna aya nyingine zile wa mathalu kalimatin wa tayyibatin kashajaratin ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس mpaka mwisho wa aya. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwa kuwa ile yani Mungu ampiga mfano maneno zuri au maneno neno jema si kama ovu. Kalimatan tayyibatan kashajaratin tayyiba, neno zuri ni kama mti mzuri, mti mzuri uliostawi wenye matunda mazuri ambao kwamba watu wayapenda. Tuti ukulaha kulla hinin, kila wakati wa mazao ule mti unatoa mazao na mazao yake ni mazuri, ya ng'ara, yavutia na kadhalika. Tuti ukulaha kulla hinin biidhni rabbiha. Na kisha wa mathalu kalimatin khabithatin kashajaratin khabitha. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani apiga mifano. Sasa kizuri kibaya, hiki ni kitu maanawi, ni kitu maanawi. Kwa sababu hiyo mara nyingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala piga mifano ili tupate ije karibu kwenye akili zetu makusudiwa ya neno lile ambalo Mwenyezi Mungu amepanga. Wamathalu kalimatin khabithatin, mfano maneno baya au neno ovu, kashajaratin khabithatin, ni kama mti mbaya. Makusudiwa mti mbaya ni mti ambao kwamba hauzai, mti hauna matunda, mti wenye miba, yani mti ambao kwamba hauna maslahi yoyote ambao pengine mwanadamu ata nini, au ni mti ambao pengine maudhi, yani watu wakiwa nao kwenye mashamba yao huwataka wauondoe mti kama ule. Naam. Sasa bila shaka hadithi yaweza kuingia kwenye mambo mengi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema alladhina tatawaffahumul malaikatu tayyibina, yani wale ambao kwamba wanachukuliwa na malaika wakati wa kufa wakiwa wazuri. Atayibina ni watu ambao kwamba waliishi katika hali mzuri, hali ya kumtii Mwenyezi Mungu, na wakafa kwenye hali mzuri ya kumtii Mwenyezi Mungu. Naam, na kadhalika. Naam. Tumesema inna Allaha la yakbalu illa tayyiban. Na sasa Mwenyezi Mungu hakubali isipokuwa kitu kizuri. Madamu Mwenyezi Mungu ni mzuri, utampaje kitu kibaya? Huwezi kumpa kibaya. Kisha katika hii hadithi hii Mwenyezi Mungu Subhanahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam aeleza inna Allaha ta'ala amara almu'minina bima amara bihi almursalina, Mwenyezi Mungu amewaamrisha wale waumini kwa kile alichowaamrisha wale mitume. Sasa hii yataka Mtume kisha kaeleza, ya ayuha rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salih, enyi mitume kuleni vitu vizuri na mfanye amali njema. Maana vitu vizuri na mfanye amali njema, na amali njema pia ni amali nzuri, ni amali tayyib pia. Lakini hapa kulu min at-tayyibati ya kusudia chakula. Kulu, kuleni vitu vya vizuri za kula, na zitu zetu za kula ni za halali, ni za halali na ni za halali zenyewe zafaa kuliwa. Maanake kama kitu cha kuiba atakuwa si halali. Kulu min tayyib, itakuwa si tayyib kitu kama kile. Kitu kiloharimishwa kula, ukila itakuwa si halali kitu cha na kadhalika. Sasa kitu kwa kuwa ni tayyib, lazima kitu chenyewe kiwe charuhusiwa na sharia, na njia ya wewe uliokipata kile kitu iwe ni njia ambayo kwamba pia yaruhusiwa na sharia. Ni mtu umepewa, ni hadia, na ukapokea, ni kitu umenunua, ni kitu umepanda kwenye shamba yako, ni kitu ambacho kwamba yani namna hiyo ya au ni kitu musabbal, kwa mfano maji ala sabil mithal, umekwenda umekunwa mahala kama kwenye kisima, si huku tu Kumnyang'anya mtu yale maji na kadhalika. Naam. Waamalu salihan, mfanye amali njema. Sasa na hii tayyib, wengine waliofasiri kwa kuwa ni kutoa, ni mambo ya infaq, watukulia kwenye hizi hadithi zilizofuatilia ile ndio wakasema hivyo, ingawa yani hadithi ni am kama nilivyoeleza. Waqala taala, na Mtume sasa hapa alinganisha ile ni amri ya Mwenyezi Mungu kwa mitume, kulu min tayyibati wa amalu saliha, na hii nyingine ni amri ya Mwenyezi Mungu kwa waumini, akawasema kulu min tayyibati pia neno ni hilo hilo. Sasa nikwambia nyinyi waumini, amri mlioamrishwa nyinyi ni mule katika vitu vya halali. Nyinyi na mitume wameamrishwa hivyo hivyo. Kwa sababu hiyo nyinyi ni watu watukufu, lazima nyinyi mujiweke mahali katika daraja ambapo kwamba Mwenyezi Mungu amewaweka, nayo ni daraja ya mitume katika upande huu wa kula halali. Na ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni vitu vizuri ambazo sisi tumewaruzuku. Washkuru lillahi, na mumshukuru Mwenyezi Mungu. Yani kuleni na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Yani manake ukila riziki inatoka kwa Mwenyezi Mungu, manake mtu aliyokufanyia wema lazima umshukuru. Sasa kutoshukuru ni kama mtu mathalan akapata wema akafikiria pengine ni mtu fulani alomsaidia akawa hivyo, au watu pengine yani kuna waganga kuna kadhaa ambao kwamba pengine mambo yake hayawi mazuri, riziki zake ziko dhiki, na kisha yani akafanyiwa mambo. Sasa akipata riziki akawa yeye ana sasa itakuwa hukumshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna hiyo, kwa sababu chakula umekula kizuri ni cha halali na nini, lakini shukrani kwa ile chakula haikwenda kwa ule mwenyewe alikupatia kile chakula, na imekwenda kwa mtu mwingine. In kuntum iyyahu ta'budun, ikiwa nyinyi mnamwabudu Mwenyezi Mungu sawa sawa kikweli, basi fanyani namna hiyo. Naam. Na thumma dhakara rajula, kisha Mwenyezi Mtume sallallahu alayhi wasallam akamtaja mtu yutilu safara, asafiri sana. Ash'atha, ash'ath ni mtu ambaye kwamba nywele zake hakuzichana, yani kama tunavyojua sisi tukilala, tukiinuka, tukinini, nywele zetu hurukaruka kwa upepo na kadhalika, ungia vumbi namna. Sasa zataka kutanwa zile, zataka kutwana, kusafishwa zile nywele. Sasa ikiwa mtu hasafishi nywele zake na nywele zake hazikutanwa, zimeshanuka shanuka, basi zile huitwa ash'ath, na ash'atha ar-ras, yani mtu amekuja nywele sampuli sampuli kwa sababu ya sababu yoyote ambayo kwamba inamfanya namna. Na aghbar, yani mchanga, yani vumbi, ana vumbi. Taban sote tukitembea tukinini, na hasa mtu akiwa kwenye safari, yutilu safar, asafiri sana. Sasa mtu akisafiri huwa mara nyingi huwa hana wakati wa kufanya mambo mengi. Sisi mara nyingi twajitengeza, twavaa nguo kila siku, twabadilisha kwa kuwa tuko majumbani mwetu, lakini kwa safari saa nyingine huwezi kufanya namna hiyo. Na safari za zamani sio safari za kisasa. Sasa safari zamani hii maana yaeleweka zaidi, kwa sababu watu walikitoka walikitembea kwa miguu, walikitembea wakiwa wamepanda wanyama, na ukipanda mnyama na ukitembea haswa kwenye majangwa, yule mnyama kutembea huwa akirusha vumbi pia. Sasa vumbi, upepo ukija kwenye jangwa, saa nyingine jangwa liko halina mimea, halina lolote, utakuta hurusha vumbi. Sasa definitely mtu yoyote ambao kwamba anasafiri sana, haswa anasafiri sana, huwa siku zote uko katika hali namna hii. Naam. Na bila shaka hapa wakusudia mtu asafiri pengine kwa dhurufi zake, kwa kutafuta riziki, kutafuta maisha na kadhalika. Naam. Sasa uko katika hali hiyo, yamuddu yadayhi ila samaa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja hali ambayo kwamba yenyewe yafanya ule mtu awe atakubaliwa dua yake. Ni mtu ajisumbua ala kitu cha mkono wake, atoka mwenyewe asafiri kwa shughuli zake, Hana nafasi ya kujishughulisha na mambo ya kujipamba na mambo ya kujitengeza mwili wake kwa sababu ya safari zake na shughuli zake, basi yule ni karibu zaidi kubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ile hali yake, kwa sababu akimwomba Mwenyezi Mungu mtu kama yule anaonekana ule udhaifu wake na ile haja yake. Manake kama mtu uko sawa, hapangine hangalitoka, hangalikuwa namna ile, angaliwatuma watu wengine watoke wamfanyie shughuli zake, lakini kutoka mwenyewe ni kuonesha uko katika hali taabani sampuli fulani, kwa kuwa yeye ashughulika. Sasa mtu namna ile inayotarajiwa ambao almutawaqqa akiomba Mungu, manake ni moja katika asbabu kabuli dua, na tutataja asbabu nyingine za kabuli dua. Ni asema ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi. Na hii kusema ya Rabbi ya Rabbi ni yani inakusudiwa, sio kusema ya Rabbi mara mbili, maana kusema yukariru dua, yani ile dua yake anaikariri, ambayo inapatikana ilha, aomba aomba, aendelea na kuomba, yani mfahamu ya Rabbi ya Rabbi, sema ya Rabbi. Sasa hii pia ni katika asbabu ya kabuli dua. Sasa kule kusafiri, yani dua imekuja kwenye hadithi, dua ya msafiri ni dua ambayo kwamba yatarajiwa kukubaliwa, dua kama ile. Na pia hii nyingine ambayo mtu yutilu safar, katika safari, ashatha aghbara, ile hali yake, si kwa kuwa mtu anakwenda anaitia vumbi, anachukua mchanga anajitia, anachukua nywele zake ambazo zimechanwa vizuri amezichanua, sio makusudiwa. Makusudiwa ni mtu ambaye ameshughulika, asumbuka kwa masafari kwa sababu ya kutafuta riziki, yani huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi, yani famshu fi manakibiha, katika kufanya biashara na katika mashughuli zenu na kadhalika. Kisha Mtume sallam asifu mtu pamoja na kuwafanya hivyo, kitu kinachotarajiwa ni kwa Mwenyezi Mungu amkubalie dua yake, amkubalie dua yake. Lakini Mtume akamtaja, akataja sifa nyingine, wa mat'amuhu haramu wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramu, yani zote zile, yani chakula ni haramu, sharabi ni haramu, malbas ni haramu na kadhalika. Na pengine sisi tuweza nini, kuna hadithi kuhusu hija mathalan. Hija pia hii lafzi ya aghbar na ash'ath imetumika, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam watu amesema kwa kuwa watu watakapokusanyika katika Arafa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa akijifakhiri kwa waja wake mbele za malaika zake, aambia waangalieni waja wangu wamekuja, nywele zao hawakutana. Maanake kwa maana watu hawatani nywele wakati wa kuhiji, hawatani nywele kwa sababu ya kuogopa kule ile kukutana nywele, pengine kukata nywele, kusumua nywele, ambazo zote nzito hazifai, na kule kutembea. Ingawa siku hizi kuna tashilati nyingi katika hija, lakini zamani watu walikuwa wakikaa kwenye mahema, walikikaa kwenye mahema hasa wageni. Hata Maka zilikuwa haitoshi kwa watu wote kukaa Maka wanaokuja kuhiji, walikikaa kwenye mahema ndia Maka, wakija kwenye msikiti wa Haram wakiswali na kutufu na kufanya ibada. Lakini wakenda kwa mfano Safa na Marwa, mara nyingi alikuwa ni hizo, ni kwenda kwa miguu na vumbi lilikuwa ni lingi. Sasa bila shaka Mtume Mwenyezi Mungu asema, angalia waja wangu ambao kwamba wamenijia, yani shuthan ghubran, ni watu ambao kwamba manywele yao yamechanuka na ghubar na mingi ya vumbi. Yani kisha akasema ishhadu, yani waniomba mimi, yad'unani, yani e Mola, yani mimi nawashuhudiza kwa kuwa mimi nimewaghufiria, yani katika, na nyinyi sisi tunajua katika Arafa ni sehemu ile ambayo kwamba watu huwa yani waomba, ni mahali pa kuomba na wenye kulia katika kuomba na kadhalika, Mwenyezi Mungu huwaghfiria. Lakini twaweza kutukua picha ya mtu kama mtu ambao kwamba pengine aomba na yuko mahali kama pale, lakini pesa zake aliohijia pengine ni za haramu, chakula chake anaokitumia kula pale Maka na Madina ni katika zile pesa ambazo umezituma kwenye ya Maka na katika shaair ni katika. Sasa huweza kumtia kwenye fungu hili la hii hadithi, na kwa wa maakal, yani basi ule atakuweko katika Arafa akisema ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi, lakini hali yake ni hiyo, yani ye mzima kila kitu chake ni haramu, ghudhiya bil haram, amefinikwa na haramu na sasa fa anna yustajab. Sasa Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa mashrabu haramu, kinywaji chake ni haramu, wa malbasuhu na haramu, na nguo zake ni haramu, wa ghudhiya bil harami, na amelishwa na amekuzwa katika haramu, yani kitu chake, yani mambo yake mengine yote ni haramu. Fa anna yustajabu li, atajibiwa vipi? Maana yake nikusema kwa hatojibiwa yeye. Na hii ni ndio waghudhiya bil haram fa anna yustajabu lidha. Hapa hii hadithi kuna vitu viwili ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezitaja. Kitu cha kwanza ni asbabu qabuli dua amezitaja, na asbabu adami qabuli dua, sababu za kukubaliwa dua na sababu za kutokubaliwa dua. Sasa na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam twaweza kuzitaja sisi. Mwanzo kitu kikubwa hapa kilioelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, asbabu za kukubaliwa dua. Kitu cha kwanza amezokitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, italatu safar, ni kusafiri. Kusafiri, ule usafiri wenyewe, kusafiri na dua imekuja kwenye hadithi zile, kwa kuwa wenye kusafiri Mwenyezi Mungu hukubali dua zao. Sasa hiyo ni moja katika zitu ambazo kwamba za kukubaliwa dua. Na kitu kingine italatu safar. Kitu kingine kilichotajwa hapa ni al-ilhah. Ilhah ni kusongeza, yani kufanya kitu mara kwa mara, utiriri. Yani hatuwezi kutumia utiriri katika kuomba dua, lakini utiriri ni kwa kuomba. Maana kama mtu anamfuata mtu ataka kitu, nipa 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 nipa. Na hii ni sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wote, binadamu wote hapendi kutiririwa. Kutiririwa maana yake yani mtu ukimwambia sina basi aende zake, au ukinyamaza ukitompa hakufuati, mfahamu. Lakini akiwa hakufuata fuata, hata kama wewe umsaidia, basi pengine utahata kumsaidia, utakasirika kwa namna hiyo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yani wa bani Adama hina yusalu yaghdhabu, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafurahi akiombwa, lakini na sasa kuomba na akubali. Sasa moja katika sababu ya kukubalia dua ni ile ilha, kuomba na kuomba na kuomba. Maanake kuomba ni kuonesha kuwa wewe huna mwingine isipokuwa Mwenyezi Mungu. Leo katika mwanadamu ukienda kwa mtu ukimuomba na ukamwona ametia shingo ndani hataki kukupa, utaondoka, utaambia bwana, utakwenda kwa mtu mwingine, mtafuta mtu mwingine akusaidie na nini na kadhalika, utamwatilia, utakuwa pengine umekuwa na kadhalika sana. Lakini ule ukimwomba mtu mara kwa mara itakuwa maanake nikuonesha mimi sina mwingine, ni wewe tu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatuna mwingine. Sasa ule muumini wa kisawasawa hana mwingine wa kumwomba isipokuwa Mwenyezi Mungu. Sasa akiwa hakupata ile maombi yake, ataomba na ataomba na ataomba na ataomba, hakuna la manja wala malja minka illa ilaika. Hakuna makimbizi kumkimbia Mwenyezi Mungu, wala mahala kutaka himaya yani kukimbilia isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu. Yani Mungu akikukasirikia, umefanya makosa, amekukasirikia, huwezi na wewe kukasirika ukawa kando na Mwenyezi Mungu.
Maanake hakuna kitu kinakusaidia ni kurudi kwa yule ule Mwenyezi Mungu kwamba ya Rabbi nisamehe, ya Rabbi nisamehe, ya Rabbi nisamehe. Sasa hii ilhah ni dalili ya kuonesha mtu ameshikana na Mwenyezi Mungu, mtu ameshikana na Mwenyezi Mungu, na kwa kuwa amuona Mwenyezi Mungu peke yake ndio mwenye kunisaidia, ndio mwenye kunitatua kwenye matatizo, ndio kwenye shida hizi ambazo kwamba mimi ndo nazo, yeye ndio peke yake ndio mwenye kunisaidia. Na kitu kingine ni rafu yadai alyadaini ila samaa, na pia hii imepokewa kwa kuwa ni moja katika njia ya kukubaliwa dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kiinua mikono yake katika kuomba mpaka mpaka bayadhu ibtaihi ilikuwa ikionekana, yani zilikuwa zikionekana za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni kuonesha kwa ni sunna na ni yatakiwa mtu akiomba, na moja katika asbabu kabuli dua ni kuinua mikono kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuomba. Sio kuomba na wewe usimeme tu, kuomba na wewe umeinua mikono waomba, manake ni kama ni ile ni istishar ya kuonesha ya Rabbi nipa nipa. Ni kama ule mtu ambaye kwamba anaomba maskini, anaomba kwa mtu pengine ananyosha mkono ampatie msaada. Sasa sisi tumnyoshea mkono Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusaidie. Na sasa hiyo ni katika sababu ya kabuli dua. Na kitu kingine ambacho kwamba hii hadithi imeelezwa ni kuwa ni atabadhul fi thiyabi wa kadhalika, yani fi almandhari. Na tabadhul, tabadhul ni mtu kuvaa nguo takavu, na kwa mtu wa kawaida amevaa nguo sio mzuri na za kawaida, manake sio nguo chafu. Sangine mtu aweza kuwa na gwanda lake amelifua vizuri amelivaa, na itakuwa ile ni thiabu mbidhlati, ni nguo takavu, lakini si nguo chafu. Ni tusifasiri ile kwa tabadhuli ni kitu kichafu, but ni kitu kitakavu. Na sisi saa ingine majumbani mwetu twavaa nguo, baadaye ile nguo hatuivai tena kutoka nayo, pengine twaiweka twafanya nini, lakini ni kitu safi waweza kutumia. Sasa na watu wakisafiri, kama tunavyojua katika safari ni nguo huwa ni sampuli ile, ni nguo ambayo kwamba mtu hawezi kutoka na nguo mzuri akaingia kwenye kusafiri ambao kuna vumbi, kuna shida, kuna majasho ambao kwamba atakuwa atamtoka, yani lazima atatokuwa nguo za kawaida, nguo za kawaida ambao kwamba pia nguo zenye kustahimili pia shida, kustahimili vumbi, kustahimili matope. Kwa mfano ikiwa kuna mahala ambapo utatambia kuna matope, lakini mara nyingi sisi tunazungumza habari ya vumbi, lakini matope pia inaingia, na matope ukiingia ikikauka huwa pia ni vitu ambazo kwamba zimeingia kwenye mwili wako, zimekufanya wewe uwe sampuli sampuli. Sasa ile hali ile atabadhulu fi libasi, atabadhulu fi lmandhari ni na tumesoma kwenye vitabu za fiqh kwa hakika pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka mathalan kwenda istisqai alitoka mutabadhila, na katika hadithi pia mutabadhilan, mutawadhian, mutadarrian, na hizi zote ni katika asbabu qabuli dua. Tabadhul maana yake hakuvaa nguo mzuri hivyo, bali si kwa amevaa nguo chafu, nguo takavu, sisi tunasema takavu iliyotakalika ya zamani, ambayo kwamba kawaida huwa haivaliwi katika mahafili makubwa makubwa na namna hiyo, ndio ile waweza kwa sababu katika swala ya kuomba mvua ni swala ambayo kwamba sisi tuna shida, tumwambia Mwenyezi Mungu ya Rabbi tuna shida, sasa tunataka atukubalie dua zetu. Sasa ni mustahabu kwa wale watu wenye kutoka kwenye swala ya mvua, basi toke kama swala ya Idi, wavae nguo mzuri, nguo mpya na kadhalika, wavae nguo ambazo zaangalilika, ni nguo si chafu, lakini ni nguo ambazo kwamba takavu, ambao mara nyingi mtu huvaa nyumbani au kuzunguka au kwenda mashambani na kadhalika, ndio maana yake. Sasa atabadhul Yani uvaaji nguo wa sampuli ile ni asbabu ya kabuli dua, na ndio Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka kwa salatul istisqai alitoka namna hiyo. Atawadhu pia ni moja katika asbabu ya kabuli dua. Atadarru katika tadarru katika maneno, maana ukazungumza ukawa wamuomba Mwenyezi Mungu shaki la kushika, yaonekana wewe uko katika hali ya unyonge katika yale mazungumzo yako, katika zile dua yako unazozidua unazoziomba, au pengine mpaka ukalia kwa namna hiyo. Sasa hizi pia ni katika asbabu kabuli dua. Na nyingine ni zitu ambazo kwamba ni ama lazima tuzungumze, maanake hapa tumezungumza Mwenyezi Mungu tayyiban la yakbalu illa tayyiban. Sasa na nyingine sababu za kukubali dua ni atamassuku bisunna, yani kwa sababu wewe wamuomba Mwenyezi Mungu. Sasa uangalie vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwomba Mungu namna gani. Usitumie maneno ambayo kwamba pengine si maneno halaiki kuambiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kwa namna ambayo kwamba haikupokewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kama katika kuomba mvua ungeenda kufanya vitu vingine badali yake au na kadhalika. Sasa atamasuku bisunna ni katika asbabu kabuli dua, na katika asbabu nyingine za kabuli dua ni ikhlasul qasdi wa quwwati alyaqini. Yani moja katika sababu ni kwa mtu kuamini kwa huyu Mwenyezi Mungu asema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Huu ni waadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema atatukubali sisi dua zetu. Kwa sababu hiyo ukiomba uombe kwa namna hiyo, una yakini kwa Mwenyezi Mungu atajibu dua yako. Na ikiwa ukaona lile jambo umelitaka kulipata, basi pia ufurahi kwa pengine Mungu amekujibu kwa namna nyingine. Henda ikawa kile kitu si khairi na wewe, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuepusha nacho. Lakini haina maana usikiombe kile kitu, kwa sababu hiyo siri hiyo ni ya Mungu. Kwa kile kitu kina kheri hakina kheri, lakini wewe omba na omba. Na faida ya kuomba dua ni nyingi, na moja katika faida miongoni ile yenyewe ni ibada. Quwwatul yaqini billahi ni kitu muhimu, na ikhlasul qasdi, ile lengo lako. Wengi katika sisi twaomba, lakini nyoyo zetu haziko, ni kama ni kitu tu twaomba twaomba, lakini ukaenda nayo roho yako wamnyenyekea Mwenyezi Mungu, wamkusudia na una yakini kwa huyu, manake unamuomba mtu ni mtu ambao kwamba hakuna kitu ambacho wewe ukiomba atakuwa Mungu hana. Mwenyezi Mungu ana kila kitu. Sasa hiyo ni moja. Manake saa ingine unaweza kwenda kutaka kitu, kutaka hivi hivi, lakini Mungu ule unamuomba pengine hana kile kitu, au hawezi kutoa, au aogopa kitoa kitamalizika. Mwenyezi Mungu si namna hiyo. Sasa wewe ukiwa na yakini ya namna hiyo, sasa uombe kwa ukiwa nani. Kitu kingine ni pia almuhafadha ala alfaraidh. Faraidh ni nyajibu za Mwenyezi Mungu juu yetu, juu ya jamaa waja wake, kwa sababu lazima mtu atekeleze. Yani itakuwaje mtu mathalan yeye amuomba Mwenyezi Mungu pengine haswali au hatekelezi swala au haswali ziswali yani namna itakanapo kuswaliwa. Ni mtu hatoi zaka, na yeye ni katika watu wa kutoa zaka, ana mali ya kutoa zaka lakini hatoi zaka. Ni mtu ambao kwamba pengine yani afanya mambo pengine katika alakati ijtimaia, hampigii mtu salamu au haitiki salamu akipigiwa salamu, na zitu namna ile. Taban kupiga salamu si wajibu, lakini kuitika ni wajibu na mfano wake. Na zote zile ikiwa ni huquq za ijtimaia ambazo kwamba za dini ya Kiislamu ambayo tumelazimishwa sisi tufanye, na pia katika alfaraidh zile. Sasa hizi inshallah zikifanyika huwa, lakini pamoja na yote haya tumezoyataja ndio hiyo. Sasa kinyume chake haya haya tukizungumza twaweza kuyageuza, itakuwa ndio asbabu radhi dua, sababu ya kutokubaliwa dua. Yani Taban nafikiri sikutaja ile kula sababu ya kukubali dua pia ni kula halali, aklul halali, ambapo kwamba ndio hadithi hii, ndio lub, ndio kiini cha hii hadithi, kula halali, tabatul mat'am. Nafikiri nimeieleza. Sasa kinyume chake, sababu za kutokubaliwa dua, taati alharam, ni kula haramu kama tulipoeleza kwenye hadithi, wa maakaluhu haramun wa mashrabuhu haramun wa ghudhiya bil harami, yani fa anna yustajabu, vipi akubaliwa mtu namna ile? Sasa mtu ajirakibishe katika chakula chake. Na kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna mtu alikuja taka yani Mtume amuombee awe mustajabu dawa, akamwambia atib mat'amaka, yani kula chakula cha halali, yani jibidishe kula chakula cha halali. Naam, na tutaeleza pia katika alhalalu bayin walharamu bayin, itakuja yani baadaye hiyo hadithi. Naam. Kitu cha pili, mawani za kabuli dua ni alistijalu fi talabi alijaba, kufanya haraka, yani kutaka kujibiwa. Yani mathalan una shida yako, umemwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jana, leo, kesho, baadaye ukasema basi Mungu bwana hakunipa basi. La, madamu ile haja ikaliko, wewe muombe, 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 na usifanye, usiwe na haraka. Yani kuwa na haraka ni kwa kuwa mbona sipati, mbona sipati, mbona sipati, na pengine ukawata kule kuomba kwa sababu ya kule mbona upati, ni ile istijali. La, wewe omba naomba naomba, na usilalamike kwa nini mbona sijapata moja sijapata, kwa sababu wewe kwa kule kuomba Mungu wewe ni ibada, ile yenyewe ni ibada. Sasa kitu kama hiko kikizingatia, utakuta pia kule kuchelewa kujibiwa, yani inakufanya wewe uombe zaidi na upate thawabu zaidi za kuomba. Naam. Kitu cha pili kuomba kitu ambacho kwamba kibaya, yani kama kumwapiza mtu kwa mfano, yani bila ya mubarrir shar'i ya kuapizwa mtu kama ule, yani au qatia, kukata zao, yani dua yoyote ambayo kwamba lengo lake ni tawassul ya kufika ithm. Taban hiyo si ya kukubaliwa, yani ndio asbabu ya raddi dua. Na dua bil ithmi ni mambo mengi, yani ambapo kwamba mtu yani kutaka kitu ambacho kwamba hufai kukipata chenyewe kile cha kitu kipato kakiomba kwa mfano, au ukatumia dhambi katika kule kuomba, yani ukaomba Mwenyezi Mungu amuondolee mtu, yani mtu ni tajiri, mwambie Mungu ampe umaskini mtu kama ule, amfanye namna ile, kwa sababu alompa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe. Kwa nini muombe Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu amuondolee yule mtu ambaye kwamba neema alikuwa nayo, au mtu anakuwa na afya ukamuomba, kumwombea apatikane na ugonjwa, au kwa sababu ya adawa iliyoko baina yako na yeye, au qati'atu rahim, yani yoyote ambayo kwamba inaingia ya kukosana mtu na mzee wake, mtu na mtoto wake, mtu na watu wa karibu na yeye, yani yataka kitu kama hiko kisiweko. Pia yani zimekuja kwenye hadithi nyingine kwa kuwa al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar ni katika asbabu kabuli dua, lakini hii al-amru bil ma'ruf ni katika hiyo hiyo faraidh. Yani al-amru bil ma'ruf hutegemea, saa ingine huwa ni wajibu kwa mtu, saa ingine huwa ni mustahabu kulingana na wadha wa ile amru bil ma'ruf na yule mtu mwenyewe. Sasa yani kuacha al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar ni kuonesha wewe hujali. Sasa wewe uko kwenye mahala munkar wafanyika, hata habari huna, na wewe wamuomba Mwenyezi Mungu. Sasa ikiwa wamuomba Mwenyezi Mungu na una imani na ule Mwenyezi Mungu unamuomba, utakuta kitu ambacho kwamba chamkasirisha Mwenyezi Mungu kinachofanyika kwenye nyumba yako au kwenye mazingira yako, ukitaka kitu kama kile Jaribu kukiondoa kwa ule uwezo wako kulingana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyokuja kuonesha kwa kitu kama hiki kifanywe. Kitu kingine, tarkul amr al-i'tidaa fi dua, yani kufanya uadui katika dua. Naam. Yani ud'u rabbakum tadarruan wa khufya na innahu la yuhibbu almu'tadin. Sasa i'tidaa pengine yaingia katika yani kupita mipaka, yani ya kufanya mambo kwamba yasofaa katika dua. Sasa pengine ile ni i'tidaa katika dua, na pengine hii tuweza kuishinkanisha na kwa dua bil ithmi wal qati'a ni katika i'tidaa fi dua. Naam. Na al-ishraku billahi pia, yani al-ishrak wa al-ikhlasu lillahi ni zitu muhimu, lakini al-ishraku billahi fi duai, kwa wewe muomba Mwenyezi Mungu lakini watumie maalfadhi mengine ambayo kwamba pengine yaharibu ile dua, yani watawassat na watu ambao kwamba haifai utawassat na wao katika dua. Sasa zile huwa ni zitu ambazo kwamba utakuta pengine na zina matatizo, au kuomba watu wengine kuwaona kuwa hawa wako karibu na Mwenyezi Mungu wakusaidie na kadhalika. Kwa ufupi, ikiwa kuna namna yoyote ya ushirikina katika dua basi iepushwe, kwa sababu ni adamu kabuli. Saa ingine mtu huwa pengine huwa aona akimuomba Mwenyezi Mungu mbele ya kaburi fulani, akamuomba Mwenyezi Mungu, sio kuiomba kaburi, si kitu cha haramu kufanya namna ile kumuomba Mwenyezi Mungu, lakini ukawa na itikadi kwa kuwa na karibu ya hapa mahala au karibu ya hii kaburi na nini, dua yangu itakubaliwa au kitu kama hiko. Sasa ni kuonesha kama umechukua kwa kitu kama kile au zitu kama hizo au kitu chochote ambapo kwamba nyinyi mwasoma kuonesha yani au kuria pia itakuwa ni ishraki pia billahi fi duai, ni kufanya ni kuomba kwa zihi, kwa nini? Kwa sababu kuna watu ambao wewe wataka wakuone wafanya namna ile. Sasa itakuwa na alishraku fi dua pengine kwa namna hiyo, yani na pengine ni taswiri yoyote ambayo kwamba mtu anayo kuhusu mambo ya hii. Na sasa kwa ufupi yani tumezungumza kwenye hadithi, tumefanya khulasa kabla ya kuingia kwenye hadithi nyingine, na nayo ni hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha tayyibun wa la yaqbalu tayyiban, maanake Mwenyezi Mungu ni mzuri, hakubali isipokuwa kizuri, na kwa hakubali isipokuwa kizuri, maanake wewe kitu chochote unataka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kumpa au kufanya ibada ya Mwenyezi Mungu, hataikubali kama ile ibada si mzuri na kadhalika. Ya inna Allaha tayyibun wa la yaqbalu illa tayyiban. Sasa mambo mengine yote yanayokuja kwenye hii hadithi ni kutilia mkazo hii, ingawa maneno ya mwisho ametilia mkazo katika upande wa kula halali na pia hiyo ni katika hiyo pia. Sasa hadithi nyingine hii hapa ambapo kwamba ni moja katika hadithi hii darsa ambapo kwamba waliopanga hii program wameiweka hadithi hii ni kwa an Abi Abdurrahman Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu qala حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق قال إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة ثم يكون علقة مثل ذلك ثم يكون مضغة مثل ذلك ثم يرسل إليه الملك فينفخ فيه الروح ويؤمر بأربع كلمات بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد. فوالله الذي لا إله غيره إن أحدكم Wayumaru bi arba'i kalimatin bikatbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyin au sa'idin. Fawalladhi la ilaha ghayruhu inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un fayasbiqu alayhi alkitabu fayamalu bi'amali ahli an-nari fayadkhuluha wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli an-nari hatta la ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un fayasbiqu alayhi alkitabu fayamalu bi'amali ahli aljannati fayadkhuluha. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hii hadithi muttafaqun ala sihhatihi, yani usahihi wake umekubaliana na wanazuoni wa hadithi, wapokezi wa hadithi, kwa kuwa hii ni hadithi sahihi na imepokewa na Bukhari na Muslim, na hakuna upinzani kuhusu sahihi wa hadithi kama hii. Sasa tutafasiri kwa haraka, na hii hadithi hatutaieleza sana, kuna vitu fulani fulani muhimu katika hii hadithi tutaieleza, lakini kwa ufupi ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, yani ule kuumbwa kwake kwa mwanadamu katika tumbo la mamake, mwanzo wa kuumba kwake huwa ni lile tono la manii likiingia na hubaki likawa ni tone la manii kwa siku 40. Kisha baada ya 40 nyingine huwa ni kipande cha damu, geuka ikawa kipande cha damu, thumma yakunu mudgha, kisha baadaye huwa kama kinofu hivi cha nyama, mithlu dhalika kwa siku 40. Sasa baada ya kupita muda huo baadaye yani yursalu ilaihi almalaku, yani Mwenyezi Mungu humleta malaika kwa na hizi zote ni katika zitu ambao ni samiyati, ni zitu na katika itikadati, ni zitu ambao sisi hatuzioni kama tunavyoamini kuna kufufuliwa, kama wale kuna jazaa, kuna pepo, kuna moto na kadhalika, na zitu zozote zile, na kuna thawabu, kuna iqabu, kuna hisabu, kuna sirat na kadhalika. Na hizi ni zitu ambazo kwamba Mtume SAW salam amezieleza, na hizi pia yani kwa namna hii au nyingine ziko kwenye Qur'ani, yani katika sura kadhaa imeelezwa yani zitu kama hii, ingawa ile siku 40 haikutajwa, lakini hizi kwa nutfa, alaqa, nini, mudgha, idhaman, fakasawna alidhama lahman ila akhiri, zote zile ziko kwenye Qur'ani. Thumma yursalu ilayhi almalak, malaika huletwa pale, fayunfakhu fihi ruhu, roho ikavuviwa kwenye ile kinofu cha nyama ambao kwamba kimeumbika, yani kimeumbika, kuna ina ziguu, ina nini nini, na lakini ni kitu kidogo kama kinyamanyama namna ile, na kuanzia wakati huo moyo wa binadamu kisha yunfakhu fihi ruhu, ndio pale sasa ule uhai, kile kitu huwa kiko kwenye tumbo la mama, lakini huwa kina uhai wake mbali, ambao kwamba utakuta kuwa kuna chakula hupelekwa mahali kama pale na kile kitu kunini, na moyo kugonga pale, na moyo kaanza kupiga. Kisha huamrishwa yani ule malaika kwa mambo manne, yani na kulingana na amri ya Mwenyezi Mungu na kulingana ambao Mwenyezi Mungu alioandika kwenye Lauhul Mahfudh, kuandika riziki yake ule, na sikuwa kupangwa wakati ule ile riziki yake, lakini riziki yake huwa Mwenyezi Mungu ameshaikadiria, na ule malaika huandika kulingana na ile makadirio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ajalihi, na muda wake. Kwa kuwa mtu kabla hajafa Mwenyezi Mungu ameandika kwa huyu atakuwa atakufa, atazaliwa kisha atakufa. Yani kabla ya kuzaliwa huwa ameshawekwa ile wakati ambao atakufa na atakufa vipi. Yani ni kama historia ya maanake, in fact hizo tuzungumza habari ya qadar ni historia ya kitu ambacho kwamba kitaukuja. Sisi mara nyingi tukizungumza historia tuzungumza historia ya mambo yaliyopita, maanake ndio historia, lakini Mwenyezi Mungu hueleza kitu kinaokuja. Kama yafaa kutumia neno la historia, Historia ya kitu kinaokuja, yani kitu ambacho kwamba kisawiriwa kitakuja kitakuwa namna gani kile kitu, na hiko hakuna mtu ajuae ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu akiandika huandika na kulingana na ujuzi wake, na kile kitu kikiishi kitaishi kama vile alivyoandika Mwenyezi Mungu, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi kile kitu kiwe namna ile. Bikatbi rizqihi, kuandika riziki yake, maanake riziki yake yote, yani chakula nini, maji nini, mpaka kufa kwake, yani wa ajalihi, na muda wake, ukomo wake katika maisha yake, amali hii, kazi, amali yake ima ni shughuli zake au inakusudiwa hapa amal, atakuwa ni amali nzuri, amali mbaya na kadhalika. Na washaqiyun au sa'id, yani matendo yake atakayofanya mema na maovu. Washaqiyun, ataandikiwa kwa yeye ni shaqi au ni sa'id. Shaqi ni yule mtu ambaye kwamba mbaya, ambaye kwamba atafanya mambo mabaya na atakufa vibaya, ndio huyo shaqi. Na saidi ni yule mtu ambaye kwamba wa amma alladhina su'idu fa fil jannati khalidina fiha, wale watu walioandikiwa saada, yani wale watu walioandikiwa upasito, ushaqi ni hawa. Na ushaqi ni njia mbaya, ni huyo atakuwa na njia mbaya ambayo ni njia ya ukafiri, na saada ni njia nzuri na njia njema, njia ya Uislamu, na hizo huandika. Sasa tangu pale huwa ile imeshaandikiwa kwenye rekodi ya malaika kitu kama kile, na pengine kabla ya hapo ile malaika alikuwa hajui, hiyo iko kwenye elimu ya Mwenyezi Mungu na iko kwenye Lauhul Mahfudh. Sasa ule malaika hupata ile information kuhusu huyu, manake watu wanaozaliwa ni wengi. Sasa tutataka data ambayo kwamba ya maisha yake huyu ya mbeleni ni hii, itakuwa namna hii, na haiwezekani kwenda kinyume. Akiwa atakufa karibuni, kwa kuwa ndivyo makadirio yake, atakufa karibuni, ataishi mpaka awe mkongwe, ataishi mpaka awe mkongwe na kadhalika. Kisha fayunfakhu fi ruh. Tayib, fawalladhi la ilaha ghayruhu inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un. Yani naapa kwa Mwenyezi Mungu ambaye hakuna mola isipokuwa yeye, baadhi yenu au mmoja katika nyinyi aweza kufanya amali njema, yani amali ya watu wa peponi, mpaka yeye na pepo ni shubiri tu, yani shubiri ni kufa na kuingia peponi. Yani fayasbiqu alayhi alkitab, yale maandishi yake yamtangulie, yani si ameandikiwa, yamtangulie. Fayamalu biamali ahli an-nar fayadkhulaha, afanye amali ya watu wa motoni na aingie. Wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli an-nari, na hakika amali baadhi yenu atafanya, yani mmoja wenu huenda akafanya amali matendo ya watu wa motoni mpaka kukawa yeye baina yeye na baina ya moto ni dhiraa, yani ni dhiraa, ni kiasi cha mkono mmoja tu, yadi moja. Fayasbiqu alayhi alkitabu, yani yale maandishi aloandikiwa kuhusu mwisho wake yamtangulie. Fayamalu kwa yeye ni katika watu waovu. Fayamalu biamali ahli aljanna fayadkhulu, awe kwa yeye katika watu wazuri. Fayamalu biamali ahli aljanna fayadkhulu, akafanya amali ya watu wa pepo na wakaingia. Na mifano iko mingi ambayo kwamba imetajwa kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama yule alioua watu wengi, alioua watu 99 mpaka watu 100 na kadhalika, akafanya, lakini mwisho wake alikuwa ni mwisho mzuri, na mpaka malaika kukawa kuna ugomvi, lakini kwa ufupi akawa ni mtu sawa na mfano wake. Na mimi nafikiri zaidi hapa tutaka tusimame katika maudhui haya, kwa sababu pengine henda ikawa kuna hii ni hadithi tumesema ni sahihi na ni katika haina wasiwasi, na pengine henda ikawa kuna maswali kuhusu kitu kama hiki. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni alim. Yani mimi nafikiri tutaka tuingie katika kuelewa mambo kama haya, vipi mtu atafanya amali njema kisha mwisho wake ageuke afanye amali mbaya. Sasa mwanzo mtu ni vile Mahali popote mtu ni vile alivyo mwisho wake. Yani wewe ukiwa mathalan, ukiwa ni mtiifu kwa serikali siku zote ni mtiifu, ni mtiifu, kisha ukafanya ujambazi mwisho wa maisha yako, ukafanya ujambazi ukaua, utasema kwa sababu wewe ni ulikuwa mtiifu siku zote, sasa umefanya ujambazi umenini, jamaa utatiwa adhabu kwa sababu ya lile kosa lako, na lile kosa huwa ni lake mwenyewe. Na saa ingine mtu hufanya mambo mazuri, lakini Iblisi, na Iblisi huwa uko na yeye, na hiyo kadari ya Mwenyezi Mungu ni kwa kuwa vile ambapo kwamba wewe utakwenda, Mwenyezi Mungu ajua na ameandika namna hiyo. Na ameandika namna hiyo katika upande wa amali, katika upande wa amali wa binadamu wa namna hiyo. Na imepokewa nafikiri Imam Shafi alipokuwa wale al-Qadaria, wale nufatu al-qadar, wasema kwa nini? Maanake qadar watu wengine wakataa, wasema itakuwaje, kwa nini sisi tufanye amali kama hawa masahaba pia baliuliza katika hadithi nyingine au katika riwaya nyingine ya hadithi, falima al-amalu ya Rasulullah, qala yani i'malu fa kullu muyassarun lima khuliqa la, yani fanyeni amali, kila mmoja amesairi. Sasa zitu kama hizi Mu'tazila wazipinga na wapinga kwa lengo kwa kuwa yani mwanadamu ndio mpaka wakatupa mpaka, yani kule kutoelewa wakatupa mpaka, wakasema binadamu huomba, yeye ndo anaumba vitendo vyake, vitendo vyake ameviumba mwenyewe, si Mungu alioumba. Wallahu khalaqakum wama ta'maluna. Na ahli sunna ni kusema wallahu, kila kitu kimeumbwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu lao Mwenyezi Mungu si Mungu kukiumba kile kitu hukipati wewe. Tuseme mtu amekuwa anakunywa pombe, ikiwa ile pombe hakuna kabisa, Mwenyezi Mungu halikupatisha, haliko katika ulimwengu, utakunywa vipi pombe? Unafahamu? Yani mtu ataka kutaamali na riba, ikiwa ile riba hakuna kwa mfano, au hakuna pesa mahala, utafanya vipi kwa riba? Sasa zitu kama zile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lilyusra, bale mtu ambaye kwamba amma man a'ta, mwenye kutoa, man wattaqa, na kamcha Mwenyezi Mungu, wa saddaqa bil husna, na kaamini neno zuri, akaamini kwa kuna kiyama, kuna kuhesabiwa, na kuamini kalimatu la ilaha illa Allah, na akafuata, fasanuyassiruhu lilyusra, tutamsahilishia mambo sahali. Na wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bilhusna fasanuyassiruhu lilusra, yani tutamsahilishia yani mambo magumu, yale mambo magumu yeye atakuwa ndio anayoyafanya ambayo ya kumtia motoni. Sasa hii hapa Imam Shafi ilipokewa kwa kuwa katika kujadiliana na Qadaria kwa sema jadiluhum bililmi, yani wajadiliane na, yani nyinyi mkitaka kujadiliana na wale Qadaria kwa ilmu, si Mungu ajua, Mwenyezi Mungu ajua yani kitu kilichopita na kitu kinachokuja. Sasa kitu kinachokuja ajua huyu akizaliwa atafanya hivi, atafanya hivi, atafanya hivi, atakuwa hivi, atakuwa hivi mpaka mwisho wake. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kile kitu anachokiandika ni kulingana na ilmu yake, na ilmu yake ni kubwa. Ilmu ya Mwenyezi Mungu haina mpaka, haina mpaka kabisa. Yani قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. Yani لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. Sasa itakuwa hakuna yani lau bahari yote, bahari kusudi bahari kwa mustalahi zetu, yani bahari na kuna na muhit na kadhalika, lakini bahari ni maji yote yaliyoko katika ulimwengu mzima hapa, yaliyoko kwenye ndio bahari, yaliyoko kwenye mito, yaliyoko kwenye bahari, yaliyoko kwenye maziwa na kadhalika. Midadan likalimati rabbi ilikuwa ni wino wa kuandika ilmu ya Mwenyezi Mungu Ambao ndio maneno yake ni mabni ala ilmihi kalimatuhu midadan likalimati rabbi lanafidha albahru, bahari yote ingalimalizika, yani wino lengo alikuwa hautoshi. Walau jina bimithlihi madada, hata kama tukaja na mfano wake. Naam. Katika aya nyingine, min ba'dihi sab'atu abhuri ma nafidat kalimatullah walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlam wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah. Yani sasa hiyo, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ule malaika anakwenda kwenye tumbo la mama kuandika zile zitu, andika kulingana na uyuzi wa Mwenyezi Mungu ile kitu kitakuwa namna gani, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitakuwa namna gani kile kitu kulingana na uyuzi. Upande wa maumbile taban binadamu hana khiari, lakini katika upande wa amali za binadamu mwanadamu ana khiari, kwa sababu hiyo khiari ile imepewa na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hiyo kule kuandikwa kuhusu amali zake sio kuwa ni kupokwa ile khiari ambayo kwamba aliyopewa, lakini ni kuthibitishwa tu kuwa huyu amechagua khiari hii na Mwenyezi Mungu ajua uchaguzi wake kabla ya yeye kufanya kile kitu. Yani Mwenyezi Mungu, kama pengine sisi hatuwezi kujua kitu mpaka kitu kipite, iwe ni historia tupate rekodi ya kile kitu kilofanyika kimefanyika namna gani, lakini Mwenyezi Mungu ajua ile scenario ya kitu ambacho kwamba kinakuja, anakijua vizuri, anakijua kabisa kama anavyokijua kitu cha nyuma, na kwa Mwenyezi Mungu ni sawa sawa. Yani sisi zitu za mbeleni ni estimation, ni takdir, sisi tukadiri, lakini takdiri ya Mwenyezi Mungu ni takdir daqiqi, yani ni takdiri haikosi, na ni takdiri binaan ala ilmi. Kwa Mwenyezi Mungu muttali'un ala almustaqbal, yeye ni muttali' ala kama kwamba yeye ni muttali' ala almadhi wa muttali' ala alhadhir, muttali' ala almustaqbal. Sasa kile kitu ambacho kwamba bado hakijafanyika ni kama kitu ambacho kishafanyika, ambao nyinyi mkiona na akiona yeye zaidi, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hii ndio hapa tukasema kwa kuwa Mwenyezi Mungu ataandika riziki yake, na riziki yake ikikoma basi itakuwa namna hiyo. Batu taban juhudi ya mtu ambaye huyu amfanya juhudi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka watu wafanye juhudi, kila mmoja. Huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. Naam, usiru fil ardhi, nendeni katika ardhi kwa itibari, nendeni kwenye ardhi katika kutafuta riziki, nendeni katika ardhi katika kulima na kufanya kadhaa, lakini Mwenyezi Mungu ajua nani atafanya kitu gani, yani nani ambao kwamba atafuata amri hii atakwenda, kisha atapata kitu gani. Watu wengi walima na kila mmoja atarajia atapata mavuno, lakini Mwenyezi Mungu ajua mavuno utakayoyapata katika. Sasa ile ndio riziki yako ambayo Mwenyezi Mungu amekukadiria wewe, kuwa wewe unakwenda na wewe ndio unaofanya na wewe una nini, lakini Mwenyezi Mungu ajua itakuwa hivi yani. Na sasa takdiri ya Mwenyezi Mungu iko kwa binadamu, iko kwa kila kitu. Na nafikiri hii hapa kwa ujumla itakuwa hii hadithi tumeifasiri, lakini baki yao itakuwa pengine ni maelezo zaidi kuhusu hii hadithi. Naam. Hadithi hii kwa hakika hadithi hii ni hadithi ambayo ni muhimu na yaeleza mambo mawili au matatu. Jambo la kwanza ni jambo la kuumbwa kwa mwanadamu ndani ya tumbo la mamake, tangu yani maji ya mwanamume yanapoingia, mayai ya mwanamke kustakbili yale maji na mambo ya kuwa na maelezo kwa urefu hapa kwa namna ya tafsili kwa masiku katika hii hadithi, siku ya kwanza, mpaka siku ya 40 yanabakia ni maji ambayo kwamba yamesha kufanyiwa talqih pale, kisha baadaye kuna siku 40 nyingine ambayo huwa yamegeuka kwa damu.
Kisha siku 40 nyingine kugeuka kuwa na kinyama ambao kwamba kina shakli ya binadamu, kisha baadaye inakuja marhala ya kutiwa roho na kuvuziwa roho, ambao kwamba ni zote hizi nasema ni zitu ambazo kwamba yani, ama hii mambo ya mapitio ni mambo ambayo kwamba elimu na zana zaangalia zaona, na kuna vitabu kadhaa zimeelezwa zimeandikwa kuhusu hii hadithi na kuhusu yani Qur'ani namna inavyoeleza uhai wa mtoto ndani ya tumbo la mamake. Lakini mambo mengine ni mambo ya samiyat, ni mambo ambayo kwamba sisi kama Waislamu tunataka tuamini kama tunavyoamini kuwa kuna kufufuliwa, tunaamini kuna pepo, tunaamini kuna moto, tuamini zitu, kuna malaika na kadhalika, tuamini kuna mizani na kuna kuhesabiwa na zitu kama hizo. Na kama tunavyoamini hivyo, tuamini zitu zozote, kitu chochote ambacho kwamba Mwenyezi Mungu ametueleza na ni kitu ambacho kwamba hakionekani na macho yetu, bala hawasi zetu haziwezi kuweza kushika kitu kama kile na kujua kitu kile, sisi tukiamini na inaingia kwenye ile maneno tuliyozungumza, kwa kuwa inaingia katika arkanul iman, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inaingia hizi zitu zote ambao kwamba moja ni hili la lililotajwa kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kitu kingine ni kitu cha qadar. Qadar ambayo hapa tumeelezwa kwa kuna maandishi yafanywa, malaika wanaandika, kuna sijili wanasajili riziki ya mtu, ajali yake, amali yake, itakuwa ni mwema, muovu na kadhalika. Na ile si kwa kuwa Mwenyezi Mungu aimpose vitu zile, analazimisha huyu mtu awe namna hii, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba, na ule uumbaji wake hakuna mwenye khiari. Kule kwa mtu ameumbwa, ametakufa hata nini, hana khiari. Binadamu hana khiari, na elimu ile ni kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mambo mengine ni mambo ya binadamu mwenyewe. Mambo yoyote kuhusu amali ya binadamu ni binadamu mwenyewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe aliyomuumba ndiye amempa khiari. Mwenyezi Mungu inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Sasa mtu akiwa amefuata, hii ni mfano tu, sio kila mtu ambao kwamba anafanya amali njema akikaribia kufa anabadilika, anafanya amali mbovu kisha anaingia motoni, au anafanya amali mbovu akikaribia kufa. Ile ni mfano, yani hiyo yaweza kutokea na hutokea pia. Manake kuna wangapi watu ambao kwamba waliinukia ni wazuri, twawaona sisi ni watu wema, kisha mwisho wa maisha yao tukawaona wamebadilika. Na kadhalika kuna watu tuwaona wameinukia vibaya, wameinukia, hakuna jambo la kosa, hakuna uhalifu ambao hafanyi, hakuna mambo ya kutojali ambao kwamba hayafanyi, lakini mwisho maisha yake yakubadilika. Sasa hutokea, lakini sio namna hiyo. Kitu cha kawaida ni kwa ule mtu akifanya mambo mazuri akianza humalizikia nayo, na akifanya mambo mabaya pengine henda kabadilika mbele yake, na pengine humalizikia nayo. Na hiyo ndio kitu cha kawaida, lakini kuonesha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa muttali, ajua, na ujuzi wa Mwenyezi Mungu ni ujuzi mutlaq, hauna kuyud ujuzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa yani twarudia tuangalia katika yani arkanul iman, ambapo kwamba hapa imesisitizwa katika hii sehemu ya tatu, ambapo kwamba mara nyingi mtu mwenye kusoma hii hadithi watasema vipi vipi pengine, na hii ndio sababu yani ya baadhi ya firaq za Kiislamu zilizaliwa kwa sababu ya nini? Kuna kundi la katika Waislamu hasa waitwa Qadaria. Qadaria ni wakataa kabisa kwa kuna qadar, wakataa kabisa kuna qadar, na kwa sababu hawakuielewa ile qadar, kwa sababu kama walielewa kwa kuwa hii ni qadar inategemea elimu ya Mwenyezi Mungu, elimu ya Mwenyezi Mungu. Kwa mfano tu, mtu akiwa anaboma Yani ndani ya boma ameweka mbwa na mfano. Sasa ule mbwa akawa yeye amemzoea, yani ajua huyu mbwa asubuhi hutoka kenda kanya mahali kadhaa, kisha huenda mahali kadhaa akala, kisha huja akapumzika mahali kadhaa kakaa kanini, kisha huyo mbwa hufanya hivi, hulia mtu akiingia. Sasa ule mwenye mbwa atakuwa amuelewa ule mbwa na kueleza huyu mbwa atalia, ukifanya hivi atafanya hivi atafanya hivi, sio kwa yeye amemlazimisha, lakini kulingana na ujuzi wake. Sasa hii ni mfano tu lakini ya uzoefu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walillahi almathalul a'la, ni kwa kuwa sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba na ametuumba vile atakavyo yeye, si vile tutakavyo sisi, na kufa kwetu ni vile atakavyo yeye, si tutakavyo sisi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea yani katika matendo mema na maovu, Mwenyezi Mungu ametupa khiari, na hiyo khiari ndio test yenyewe, ni ndio hiyo kwa sema huu ulimwengu ni daru ikhtibari, ni nyumba ya mtihani, na mtihani wenyewe ni kwa sababu ndio huu. Na katika aya ambazo kwamba pengine tuweze tukazisoma za kutilia nguvu hii mambo ya hadithi, mambo ya hii hadithi ya kuhusu kuumbwa kwa mwanadamu katika Suratul Mu'minuna, walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fakhalaqna al-'alaqata mudghatan فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. Laqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin, yani kwenye asili ya udongo, yani ya marahili ya udongo thumma ja'alnahu nutfatan, kisha tukamfanya baada ya ule binadamu wa kwanza kuumbwa kwa mdongo, wale wanaofuatilia, ja'alnahu nutfatan, tukafanya maumbile yake kuumbwa kwake, nutfatan ni kwa tono la manii, fi qarari makini, kwenye mahala patulivu ambapo kwamba henda likakaa nao ni kwenye rahim ya mwanamke ambapo kwamba ikakusanywa na maji ya mwanamke ambapo kwamba ni mayai pale. Thumma khalaqna nutfata alaqatan, ile nutfa inabaki nutfa baada ya kushikana na yai na kuwa sasa, yani ile khalqi yaanza namna hiyo, inabaki namna hiyo kwa muda, lakini hii Qur'ani hapa haielezi idadi ya muda, ile hadithi imeeleza, imekuwa ni sherehe, ni tafsili ya hii katika Qur'ani. Idhan nutfa 40 yawma, kisha fakhalaqna an-nutfata alaqatan, ikawa ni kipande cha damu kama tulivyo kwenye hadithi, wa fakhalaqna al-alaqata mudghatan, ambapo kwamba kama hadithi. Kisha kuna vitu vingine pale baada mudghatan hakusema mambo mengine, lakini ile mudgha bila shaka ile mudgha ni kipande cha kinofu cha nyama. Kinofu cha nyama ina marahili ya marahili ya mifupa, marahili ya mishipa, marahili ya moyo na mishipa ya moyo ya kutransfer damu na kadhalika. Katika ile sio ndio hapa imeelezwa zaidi, fa khalaqna almudghata idhaman fakasawna alidhama lahman, kisha ikawa na lahm. Yani utakuta yani hata mtoto kama pengine mzaliwa kabla ya wakati wake na nini, lakini utakuta ana ngozi, yani una ngozi na una na nyama, yani ile ngozi ya nje huwa ina imeshaumbika. Taban hutegemea ile marhala. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Na kuna mambo mengi ambayo kwamba yahusiana na kitu kama hiki, na hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pengine katika aya nyingine ambayo kwamba inaambatana na hii, nitaka kusema huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha, idha huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha, yeye Mwenyezi Mungu ndiye yule ambaye anawasawiri nyinyi, anawasinyanga nyinyi vile atakavyo katika Katika arham, katika na kitu cha mwisho kueleza ni kwa kuwa al-a'malu bil khawatim, amali ni ile mwisho. Sasa ndio mara nyingi sisi tukiomba, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba kuwe na husnul khatima, husnul khatima, maanake njia ya maisha ni njia mrefu, na saa ingine mtu huwa uko mwema mwema, shetani uko na yeye, shetani amfuata. Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal-jinni yuhi ba'dhum ila ba'd zukhrufa al-qawli ghurura walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu fadharhum wama yaftarun walitasgha ilayhi afidatu alladhina la yu'minuna bil akhirah waliyardawhu waliyaqtarifu ma hum muqtarifun. Yani hii ni shetani, na sisi tuna siku zote tuko kwenye vita na shetani wajaribu, na hawa ya nafsi ambayo kwamba iko kwenye nafsi yetu yenyewe imeelekea kupenda mambo ya starehe, mambo ambayo kwamba takayudi zile kuwa haitaki. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa sisi uwezo wa kuweza kupambana na nafsi yetu, na ametupa uwezo vile tulivyoandikiwa, hakuna ajuae wale tuliandikiwa kwa kuwa tutakuwa vipi, tutakuwa vipi, na haituhusu hiyo, haituhusu sisi. Kitu kinatuhusu tumeambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufanye amal, na ni juu yetu sisi tufanye amal. Tuambiwa sisi tusimtii shetani, ni juu yetu tufanye bidii tusimtii shetani, na sisi tunao uwezo wa kutomtii shetani, na kutomtii shetani huwa ni udhaifu upande wetu. Kwa sababu hiyo hizo zitu ambazo kwamba zataka tuzielewe vizuri katika maisha yetu. Sasa sisi tunao uwezo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa haswa haswa katika aljanibu likhtiyari, na hii ndio yetu. Mambo mengine sisi tumuomba Mwenyezi Mungu atusaidie, tumuomba Mwenyezi Mungu atupe afya na tufanye bidii katika afya, lakini pamoja na bidii yetu utakuta pengine mtu atashukiwa na uwe na kuwa hana namna. Sasa yeye aweza kuwa pengine amefanya kasoro katika mambo ya kilimwengu, lakini mara nyingi huwa ni kitu ambacho kwamba yeye hana, sangine huwa ni tadakhul ilahi katika zitu kama zile. Na sisi na sasa kitu ambacho kwamba nakiweza binadamu akifanyiwa trial kama ile, amekuwa ni mgonjwa, amekuwa na matatizo, amekuwa hana pesa, ni kule kusubiri. Kule kusubiri ni yake, na hiyo ni katika testi pia, kusubiri na mambo yote ambayo kwamba yamfikia mwanadamu na nasubiri na nini. Sasa ahakikishe mwanadamu kwa kuwa mwisho wake huwa ni mwisho mwema, na kwa kuwa hakuna ayuwao, hakuna mtu ambaye kwamba ana ujuzi ya kuwa atakufa lini, hakuna ajuae. Lakini sisi tumeandikiwa ndani ya katika rahim ya mama zetu kwa kuwa tutakufa lini, lakini hiyo ni elimu ambayo kwamba malaika yule alioandika ndio ajuae, kwa sababu Mwenyezi Mungu amempa ujuzi ule, na Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio ajuae katika lauhil mahfudh, na mtu yeyote ambaye kwamba mwenye kutalia katika lauhil mahfudh ambao kwamba ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeyote anamtaka. Sasa sisi hatujui. Sasa kiwa hatujui sisi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha na ametukataza, hilo twaliweza, na Mwenyezi Mungu hangalituamrisha wala kutukataza isipokuwa sisi twaweza. Pamoja na kuwa ajua twaweza, lakini ajua saa ingine kuna udhaifu wa binadamu ya katika kule kuweza. Sasa ule udhaifu ule Mwenyezi Mungu hauhesabu udhaifu. Kwa mfano umeambiwa usimame, waqumu lillahi qanitin katika swala mathalan, huwezi kuswali, uswali kwa kuketi, na pia hiyo kuna amri na kuna aya za kuqaidi zitu kama hizo, ittaqullaha mastata'tu, yani muogopeni Mwenyezi Mungu vile mnavyoweza. Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bi, na ile aya nyingine la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Sasa taklifi ambayo kwamba tumepewa na Mwenyezi Mungu ni taklifi ambayo kwamba sisi twaiweza kuifuata, na haiwi ni kisingizio kabisa mtu akiwa na kasoro akasema amekadiriwa na Mwenyezi Mungu. Mtu kama huyo ile kasoro yake.
Kukadiriwa ikiwa wakusudia Mwenyezi Mungu ajua kwa wewe utakuwa na kasoro, naam, lakini kukadiria kwa kuwa amekuforce wewe uwe na ile kasoro, itakuwa basi itakuwa hakuna ile si hivyo. Na ukifuata aya za Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam utaona mafhumi hayo si mafhumi ya kisawa, ni mafhumi ambayo kwamba ni ya kupotoa. Na pamoja na kwa sababu hiyo tuombe husnul khatima na tufanye bidii, na kwa kuwa kifo hakuna jua itakufa lini. Sasa ndio ambia mtu kuomba husnul khatima na kufanya bidii afe katika husnul khatima ni kwa asiwe na kasoro wakati wowote, asingoje awe mzee, kwa sababu pengine waweza usiwe mzee ukafa na wewe ni kijana. Wewe sema pengine mwakani mimi nitajirekebisha, na pengine utakuwa huwezi kujirekebisha mwakani. Sasa na kwa hakika hii hadithi hii itakuwa tumemaliza na alhamdulillah, na tumetukua leo hadithi mbili, hadithi ile ya inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, na hii hadithi hii ni ambayo kwamba inna ahadakum la yujma'u khalquhu fi batni ummihi ila akhirih. Na alhamdulillah tumeieleza na tutarajia imefahamika kwenu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.